Kadhia hiyo. Lawrence Lisakeli anayo taarifa zaidi kutoka Simanjiro mkoani Manyara.
Wakizungumza na kituo hiki wakati wa timu ya wataalamu wa bodi ya maji bonde la Pangani kufika katika kijiji hicho kujionea hali halisi na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kijiji hicho ambao wanaelezea kadhia wanaipata.
Tunaushukuru mradi huu kwa sababu utatusaidia sehemu kubwa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto kubwa ya maji. Wamama wanaenda kuchota maji mbali pori, na tuna hatari ya wanyama tembo, lakini Njoroni ni mbali. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mama Samia kwa sababu hatutaenda huko tena.
Tulikuwa tunateseka sana mpaka kuna watu wengine wamebebwa na visima vya maji wameshakufa sasa kwa ajili ya maji. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwenye kijiji chetu, lakini baada ya mradi huu kuja, hii ya bwawa kutengenezwa, ikamilike vizuri kwa wakati, lakini mpaka sasa tunasema Samia miradi yake yote hakika tumeziona.
Hali hiyo imeilazimu serikali kupitia bodi ya maji bonde la Pangani kuanza hatua za kukarabati bwawa la kunyweshea mifugo katika kijiji hicho ili kuondolea wananchi kadhia hiyo, kama anavyobainisha mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Pangani, Mhandisi Segule Segule.
Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha tunataka kuweka, tutajenga tuta upande ule wa nyuma kuimarisha ili tuta la mbele, lakini pia tutaongeza kimo cha tuta ili kujilinda, lakini pia tutaimarisha pale kwa kupanga zaidi mawe. Mnaona yale mawe yameishia mahala fulani. Kwa ile bwawa lote tunataka tupange mawe, lakini pia kitu kingine tunataka kufanya kujenga mbauti kule upande wa chini.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Simanjiro Bwana Fakii Lulandala anaelezea mikakati ya serikali ya wilaya hiyo.
Mifugo badala ya kuingia kama hivi moja kwa moja kwenye bwawa, na wakati mwingine tutakuwa tunaliathiri bwawa ambalo tunataka tuliimarishe, basi wataweka miundombinu ambapo maji yanapatikana huko muda wote, mifugo inaenda inakunywa, inapata maji kule kwenye mbauti. Bahati nzuri bonde mmeliona hilo kwamba hawa watu wanahitaji wa maji, na hasa kwa ajili ya mifugo lazima tuwe tunavuna. Kwa hiyo mimi nawapongeza.